Ukijua nafasi ya damu, ukijua nguvu ya damu ya Yesu, kuuendea ulimwengu wa roho ni anytime. Hiyo ni ticket, ni free pass. Kwa hiyo muda wote unataka kuengage, muda wowote unataka kuuendea ulimwengu wa roho, cha msingi uwe na damu ya nani? Ya Yesu. Cha msingi uwe na damu ya Yesu. Damu ya Yesu inakupa nafasi. Damu ya Yesu inakupa access. Kwa hiyo haijalishi uko kwenye mazingira ya aina gani, najitakasa na damu yako Bwana Yesu, najisafisha na damu yako Bwana Yesu. Damu yako inene mema kwa ajili yangu, damu yako inene mema kwa ajili yangu, damu yako inene mema kwa ajili ya nafsi yangu, kwa ajili ya roho yangu, kwa ajili ya mwili wangu. Damu yako Bwana Yesu iachilie uponyaji. Damu yako Bwana Yesu iachilie nguvu. Ninajiosha, ninajitakasa kwenye kijito chako cha utakaso. Ninaachilia hiyo damu, ninaachilia hiyo damu. Unapoendelea kuachilia ile damu, ni kitu halisi kinatokea kwenye ulimwengu wa roho. Ghafla unapata ujasiri wa kukisogelea kiti cha rehema kwa hiyo damu. Biblia inasema, na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kwamba tukiomba kitu chochote sawasawa na mapenzi yake, tunajua ya kwamba anatusikia. Kuomba sawasawa na mapenzi yake maana yake nini? Unaomba ukiwa hakuna hatia yoyote inayokusumbua. Okay, hatia inaondolewa na nini? Inaondolewa na damu ya nani? Ya Yesu. Na ndio maana kafuatilie yule mwizi aliyekuwa pale msalabani, yule mwizi aliyekuwa pale msalabani. Kumbuka alikuwa jambazi yule jamaa. Alikuwa jambazi kabisa. Lakini nini kilichomsaidia? Alikuwa hapo na hiyo damu inayomwagika saa hiyo, yani very fresh blood. Alikuwa na ile damu pale pale. Huyu mmoja akamtukana Yesu, huyu mmoja akamwambia Yesu, unikumbuke. Yesu alimwambiaje? Leo hii. Hakumuongoza sala ya toba? Hakumwambia kwani wewe ulifanya ujambazi gani? Hakumuuliza kwani wewe ulikuwa na matatizo gani? Kwa sababu damu ya Yesu iliyokuwa inamwagika saa hiyo pale ilimtakasa hapo hapo, ikampa nafasi hapo hapo. Neno moja tu Yesu alilomwambia yule jambazi, alimwambia leo hii utakuwa pamoja na mimi wapi? Peponi. Leo utakuwa pamoja na. Kile tu kitendo cha kumwambia Yesu unikumbuke ilikuwa ni toba tosha kwake. Ilikuwa ni toba ya kutosha kabisa, kwamba Yesu, mimi siwezi nikakutukana kama huyo, siwezi nikakusema kama huyo. Ninajua wewe hukustahili haya. Bwana Yesu asifiwe. Na ninajua unaweza kunisaidia. Naomba unikumbuke. Ile damu iliyokuwa inamwagika pale, ile fresh blood, ikampa nafasi. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho kitakusaidia popote utakapokuwepo, kwenye mazingira yoyote, kwenye upinzani wowote, kumbuka kitu kitakachokupa access, free pass, tiketi ya moja kwa moja ya kuengage na ulimwengu wa roho. Kitu cha kwanza kabisa, damu ya Yesu. Kwa nini? Kwa sababu shetani ana tabia ya kukuondolea ujasiri, kukuzuia usiombe, kukuzuia usiseme. Yaani unaweza ukajiona uko kwenye mazingira ambayo hapa naombaje sasa? Bwana Yesu asifiwe. Hapa nakemeaje sasa? Hapa nakataje hiki kitu sasa? Hayo mazingira huwa tunakutana nayo. Haijalishi uko kwenye mazingira ya namna gani, wewe achilia tu damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Kuna wakati unaweza usiseme kitu. Kuna wakati unaweza ukaita tu damu, ukaita tu damu, ukaita tu damu, ukaita tu damu. Biblia inasemaje? Hata kabla hamjaomba naliwajibu. Jina la Yesu libarikiwe sana. Usije ukafikiri pia maneno yako yanahitajika kila wakati. Kuna wakati huna muda wa kuongea, ila unahitaji msaada. Sema tu damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Ile damu ikiachiliwa tu, nguvu yoyote iliyokuwa inatenda kazi haina tena ujasiri wa kukutawala. Mamlaka yote iliyokuwa inatenda kazi haina tena ujasiri wa kukutawala. Na ndio maana kuna wakati huwezi kusema chochote. Ukiona umefika kwenye mazingira huwezi kusema chochote, huwezi kufanya chochote, ita tu damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Kwa sababu damu ya Yesu yenyewe ni combination ya vitu vingi huko ndani.
Kwenye damu ya Yesu kuna uponyaji, kwenye damu ya Yesu kuna nguvu, kwenye damu ya Yesu kuna msaada, kwenye damu ya Yesu kuna connection na madhabahu ya mbinguni, kwenye damu ya Yesu kuna access ya malaika, kuna access ya moto ulao, kuna access. Yani ndio maana ikiitwa damu kila kitu kinaachia. Bwana Yesu asifiwe. Nilichokuwa naelezea ni nini? Ni engagement na ulimwengu wa roho. Ndugu zangu, ulimwengu wa roho ni ulimwengu halisi kabisa. Hapa sisi tunazungumzaga sijui uchawi, sijui uganga, ushirikina. My friend, ulimwengu wa roho ni ulimwengu halisi, na vitu vinaanzia kule kuja huku tuliko. Ndio maana lazima tuweze kuusemesha, tuweze kuutawala, tuweze kuuambia vitu utujibu. Kwa nini? Kwa sababu ulimwengu wa roho ni ulimwengu halisi, na maandiko yanatuonyesha kwenye Wakorinto wa kwanza ile sura ya 15, Wakorinto wa kwanza ile sura ya 15, anatuhakikishia kwamba ulimwengu wa roho ni ulimwengu halisi. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 15 anasema hivi, kwenye ule mstari nitasoma mstari wa 44. Ukisoma kwenye ule mstari wa 44 anasema hivi, anasema hupandwa mwili wa asili hufufuliwa mwili wa roho. Hupandwa mwili wa asili hufufuliwa mwili wa roho. Alafu anasema ikiwa uko mwili wa asili na wa roho pia upo. Ni neno la Mungu linasema ikiwa uko mwili wa asili, wa asili ni huu tulionao, anasema na wa roho pia upo. Sasa unaposoma kwenye Waefeso sura ile ya 6, unaposoma kwenye ile Waefeso 6:12, Waefeso 6:12 anasema hivi, anasema kwa maana kushindana kwetu sisi sio kwenye huu wa damu na nyama. Kule si amesema ukiwepo wa asili na wa roho pia upo. Waefeso anasema kushindana kwetu sisi, mapambano yetu sisi, bato tulionayo sisi sio juu ya damu na nyama, manake sio juu ya huu wa asili. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo tunapambana na falme, tunapambana na mamlaka, tunapambana na wakuu wa giza, tunapambana na majeshi ya pepo wabaya. Wapi? Katika ulimwengu wa roho. Okay. Falme, mamlaka, wakuu wa giza, majeshi ya pepo wabaya wanafanyaje kazi? Wanafanya kazi kupitia mawakala wao. Mawakala wao ni nani? Ni wanadamu. Ufalme wa giza una mawakala, ufalme wa nuru una mawakala. Bwana Yesu asifiwe. Vodacom sina mawakala jamani, Tigo sina mawakala. Wewe ukienda kwa yule wakala, ukimkuta yule wakala pale Kabwe, kwani ndio umekutana na mkurugenzi wa Vodacom? Bwana Yesu asifiwe. Si shughuli zako zote anafanya wakala, anakupa access ya kila kitu na muda wote yuko pale kuidefend brand yake ya Voda. Ukienda Tigo, sio lazima ukutane na yule mkurugenzi wa Tigo. Wewe utakutana naye wapi, siku saa ngapi? Unaweza ukakuta mkurugenzi yuko South Africa, ndio mkurugenzi yuko kule, lakini huku kuna watu wanafanya kazi na kila kitu kinaendelea. Ukienda Airtel ni hivyo hivyo. Wewe unayedili naye ni mtu mdogo sana, anaitwa wakala. Hawa wakala wanatembea mpaka nyumba kwa nyumba, tunatengeneza laini, wanaitwa mawakala. Tunakwenda sawa? Kwenye ulimwengu wa roho pia kuna mawakala. Wewe hutapambana na shetani direct, unapambana na wakala wake. Ndio maana Biblia inasema tunapambana na falme, mamlaka, wakuu wa giza, majeshi ya pepo wabaya. Sasa neno majeshi ya pepo wabaya, maana yake anataka kukusaidia kujua ni wengi, ndio maana wameitwa majeshi. Lakini pia hawafanyi kazi kama wao. Kwa nini? Kwa sababu hakuna namna pepo litakuja kudili na wewe alafu utalikubali. Tungeyakataa yote. Ndio maana maeneo ambayo kuna majini watu wanakimbiaga hayo majini. Kuna yale maeneo ambayo uchawi ni mkubwa sana. Kwa mfano ukienda Zanzibar, ukienda Mombasa, ukienda Tanga, utakutana na stori za majini.
Yaani nguvu za giza zimekuwa nyingi to the extent kwamba kuna wakati yanaapia katika mfumo fulani fulani hivi, lakini wa kutisha tisha. Tunakwambia nilikuwa naongea na mtu akapotea. Hayo ni majini sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sisi tunapambana na majeshi ya pepo wabaya. Sasa majeshi ya pepo wabaya yanafanya kazi kupitia watu ambao wanaitwa nani? Mawakala. Kama jinsi ambavyo mtu hawezi kukutana na Mungu, ila anaweza kukutana na nani? Na wakala. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakala wa Mungu ni nani? Wakala wa Mungu ndio wewe, wakala wa Mungu ndio mimi. Ni rahisi kusema nimemwona Mungu leo akinisaidia. Hapana, haujakutana na Mungu wewe, umekutana na wakala wake. Jina la Yesu libarikiwe sana. Maana wakala wake anaweza kumaliza kila kitu. Yesu alisemaje? Kama vile Baba alivyonipeleka mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Kwa hiyo wewe unaweza kabisa ukawa na majibu yote ya Mungu ndani yako. Wewe ukikutana na yule wakala kuna kitu hajui. Unataka namba gani? Anakuuliza. Unataka namba gani? Hii haiwezekani. Weka fingerprint. Sijui fanya hiki. Fanya hiki. Hii network imegoma. Tujaribishe tena. Ni wakala. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo na wewe unavyotakiwa kuwa. Sasa kafuatilie mawakala wa ufalme wa giza. Wako smart. Ndio ile Biblia ikasema wana wa nuru sio kama wale wana wa giza. Wana wa giza wao wako smart sana. Ni mawakala ambao wako so much engaged. Kwa sababu ngoja nikwambie, ili uwe wakala mzuri lazima uwe umekaa kwenye training vizuri. Mtu hatokei tu kuwa wakala wa Tigo, hatokei tu kuwa wakala wa Voda. Lazima awe amekaa kwenye training vizuri, ili swali lolote atakalokutana nalo huko barabarani linalohusu modem, linalohusu line, linalohusu special number, hayo maswali yote awe anaweza kuyafanya nini? Kuyajibu. Na akikutana na kitu kimekuwa kigumu kidogo, anasema ofisi zetu ziko Soko Matola. Bwana asifiwe. Utatuona pale Soko Matola, njoo siku fulani au nenda pale ofisini. Kwa hilo ni tatizo ambalo limekuwa nje ya uwezo wake, lakini mengine yote anayasolve. Bwana Yesu asifiwe sana. Inafanyika hivyo kwenye ufalme wa giza. Mawakala wana access ya kuloga, wana access ya kuzuia mtu, wana access ya kuharibu mifumo ya mtu, wana uwezo wa kuzuia, wamekaa training vizuri. Wao sio shetani, ila wana hiyo access. Anaweza akakuangalia akaharibu kitu chako, anaweza akafuta jina lako, anaweza akakuondoa kwenye nafasi, anaweza akakuletea upinzani. Ni wakala. Na akiona ishu yako inakuwa ngumu, anakulifaa kwa mkubwa wake. Bana, kuna mtu ananisumbua hapa Soweto, kuna mtu ananisumbua, kuna mtu ananisumbua. Kwa hiyo wewe huku huna habari, umekatiwa rufaa. Yaani wewe unaendelea na shughuli zako, lakini kuna mtu amekukatia nini? Ndio maana ukiona mtu anakuchukia, mtu akupendi, usichukulie poa. Kwa nini hakupendi? Kwa nini anakuchukia? Kwa nini hakupendi jambo lako? Unaweza kukuta ni wakala wa ufalme wa giza na yuko kazini. Kitu kinachomkasirisha ni kwa sababu kila gia anayojaribu kuiengage vitu havifanyi nini? Haviendi. Network kila siku inasumbua, network kila siku inasumbua. Anaanza kuchukia, anakulifaa, anakulifaa kwa bosi wake. Kwa hiyo unakaa tu unasema mimi nashindwa kuelewa tu, sijui kwa nini huyu jirani yangu anipendaje. Nashindwa kuelewa hivi, sijui kwa nini tu hivi vitu vinakuwaga hivi. Usichukulie kawaida, haujui nani yuko engagement na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Likewise, sisi tunaoliita jina la Yesu, ndio maana na sisi lazima tuwe training, yani tuwe trained kwa kiwango ambacho na sisi tunaweza kuwa na majibu yote. Jina la Yesu libarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani na sisi tunaweza tukamtazama mtu, Tukajua anapitia shida gani. Tunaweza tukamtazama mtu tukajua huyu ni wakala wa ufalme wa giza. Tunaweza tukamtazama mtu tukajua huyu ndo anayezuia, huyu ndo anayepinga, huyu ndo anayesababisha kisitokee. Na tuwe na engagement direct ya kwenye ulimwengu wa roho, yaani kwamba saa yoyote unaweza ukaachilia damu ya Yesu, saa yoyote unaweza ukazuia kilichokuwa kimetengenezwa, saa yoyote unaweza ukafuta ajenda ya uharibifu, saa yoyote unaweza ukafuta ajenda ya mabaya, saa yoyote unaweza ukamwokoa mtu kutoka kwenye makano ya simba ambaye ilikuwa amezwe na ufalme wa giza at any time. Na ndio maana Biblia ikasema ninyi ni mawakili. Bwana Yesu asifiwe. Yaani sisi Biblia imeshatuambia kabisa sisi ni nani? Ni mawakili wa ufalme wa mbinguni, kwamba mbinguni wanatutegemea sisi. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo kitu ambacho nitamani asubuhi ya leo ukione, ujue kwanza hiyo nafasi kabla haujaanza kutembea kwenye nguvu za Mungu, kabla ya udhihirisho, lazima ujue nafasi yako na lazima ujue Mungu anavyokutazama. Sio kwa hekima wala sio kwa nguvu wala sio kwa uwezo. Damu ya Yesu ilimwagika msalabani kwa ajili yako. Muda wowote ita hiyo damu ya Yesu, amrisha unachotaka. Yesu alisemaje? Nimewapa amri. Luka 10:19. Nimewapa amri, nimewapa amri ya kukanyaga inge na nyoka, nyoka na inge. Nimewapa, I've given you that authority kwa damu ya Yesu. Hivi unafikiri kwa nini tunaanzaga na kwa damu ya Yesu? Kwa sababu damu ya Yesu inakupa access. Damu ya Yesu ina breakthrough. Damu ya Yesu ni kama baruti kwenye mwamba. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unaposema kwa damu ya Yesu ni kama mtu ambaye ameachilia bomu kwenye mwamba, mwamba unapasuka. Na unapoomba, Biblia inasema amini kwamba hicho ulichokiomba kimefanya nini? Kimekuwa. Usiseme bila kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Mama mmoja aliua chatu kwa sufuria, kwa sufuria. Wewe toka lini sufuria inaua chatu? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa fikiria, yani yuko kule kwenye kile kinyumba chake cha nyasi, actually ni bibi. Anaangalia hivi lichatu hili hapa. Na kwa sababu ya yale mazingira ya huko kijijini, chatu kuingia ndani inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Ameshafundishwa nguvu za nani? Za Mungu. Akaangalia pembeni, akaona sufuria, akasema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Akabamiza ile chatu na sufuria, akalipiga kichwa, likadondoka. Sasa anashangaa tu linajipiga piga pale, linajipiga piga pale, kufuatilia chatu limekufa. Okay, akaanza kujiuliza, hivi sufuria hii ndio imeua? Bwana Yesu asifiwe sana. Kilichoua sio sufuria, kilichoua ni ile damu aliyoiachilia. Jina la Yesu libarikiwe sana. Na ndio maana Biblia ikasema lolote muombalo amini. Kila unachokiomba amini kwamba kimekuwa, amini kwamba kimetokea. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo unapoachilia damu ya Yesu kwenye eneo lolote, unapoachilia damu ya Yesu kwenye eneo lolote, uwe na uhakika moyoni mwako kwamba kile unachokisema kinafanyika. Jamani, tunapoenda mbele za Mungu, tunapoenda mbele za uso wa Mungu, nenda ukijua una haki ya kwenda. Kwa nini? Kwa sababu Biblia imesema imekupasa kumwomba Mungu siku zote. Imekupasa kumwomba Mungu siku zote. Kwa hiyo ni wajibu wako kuomba, ni wajibu. Kuomba ni wajibu. Kama jinsi ambavyo usivyokula utakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe kama haujafunga na hauli na hauna sababu, jaribisha tu. Jaribisha tu. Nguvu zinaanza kufanya nini? Kuisha. Nguvu zinaondoka.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo jinsi ambavyo mtu asipoomba, maanake hana engagement ya nguvu za Mungu. Kuomba ni kama kula, kwa sababu unahitaji nguvu. Kama jinsi ambavyo tunakula ili tupate nguvu, ndivyo jinsi tunavyohitaji kuomba ili tupate nguvu. Kinachokusaidia kwenye ulimwengu wa damu na nyama ni chakula na maji. Kinachokusaidia kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu unaitwa ulimwengu. Sijui kama tunaenda sawa. Huku unaitwa ulimwengu wa damu na nyama, huku unaitwa ulimwengu wa roho, na tunaishi kote ili tuwe na access kote, ili tuwe na mamlaka kote. Aya, swali linakuja, huku kwenye damu na nyama unakula pilau, unakunywa soda, unakunywa maji, tunaenda sawa? Unakula matunda. Huku kwenye damu na nyama unashauriwa ufanye mazoezi ili uwe fit kwenye damu na nyama. Aya, huku kwenye ulimwengu wa roho unafanya nini? Yaani kama unavyokula, kama unavyokunywa, kama unavyokula matunda, kama unavyofanya mazoezi ili uwe na nguvu na upande huu. Upande huu unafanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Hicho ndio kitu kitakachokusaidia kujua kwa nini kwenye ulimwengu wa roho tunakuwa hatuna nguvu, tunakuwa hatuna macho ya kuona, tunakuwa hatuna masikio ya kusikia. Mtu mpaka anakufanyia ubaya hujui na uko naye. Mtu mpaka anakufuta, mtu mpaka anakuja nyumbani kwako hujui kabeba ajenda gani. Waswahili wakaja na msemo unasema kikulacho kinguoni mwako. Unajua kwa nini walikuja na huo msemo? Yaani ni mtu alichanganyikiwa kuona mtu aliyekuwa karibu naye sana ndiye ambaye kammaliza. Sasa anajiuliza, kwa nini sikujua? Kwa nini sikujua? Huwezi kujua mpaka uwe na engagement na huo ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Hiki ndio kitu ambacho mtoto wa Mungu unatakiwa kukielewa, kwamba sisi tunaishi dunia ngapi? Mbili. Dunia ya asili na dunia ya roho. Kote tunaishi. Mahali ambako tunawekeza zaidi, mahali ambapo tunafanya zaidi, ndio mahali tunapokuwa na nguvu zaidi. Sasa bahati mbaya, kama wewe huna nguvu, huna mazoezi kwenye ulimwengu wa roho, akitokea mtu akawa na nguvu, akawa na mazoezi kwenye ulimwengu wa roho, lakini upande wa giza anakupepeta kama ngano, anakupeleka anavyotaka. Yaani mtu anaweza akakutengenezea mpaka ndoto. Hivi unajua kuna ndoto zinatengenezwa? Yaani mtu anakutengenezea mpaka ndoto, anakuonyesha yeye ndio hilo, yeye ndio msaada, huwezi kufanya kitu bila yeye. Alafu yule yule aliyekutengenezea ndoto, yeye anakufuata asubuhi. Sasa hujaona kitu chochote bana, kuna ndoto nimeota, afu najua wewe ndio nimekuona unanisaidia. Kwambia mimi nakwambia, hamna mtu mwingine anaweza kukutoa hapo. Kumbe yeye kakutengenezea bomu yeye. Lakini ungekuwa na wewe una access kwenye ulimwengu wa roho, ungekuwa na wewe una nguvu kwenye ulimwengu wa roho, hakuna namna huyu mtu angefanya chochote. Maana kila anapojaribu anakuta uko vizuri. Wana wa Israeli walikuwa wako vizuri kiasi ambacho Balaam alihangaika na kuhangaika na kuhangaika. Kila anapotafuta access kwenye ulimwengu wa roho, kwa madhabahu, kwa sadaka, kwa namna yoyote ambayo Baraki anataka, anakuta wale watu hawaingiliki. Anakuta wale watu hawaingiliki kwa sababu na wenyewe kwenye ulimwengu wa roho wako vizuri, na wenyewe wana ulinzi, na wenyewe wamekuwa defended, neema ya Mungu imewafunika. Bwana Yesu asifiwe. Ninakuombea hiyo neema katika jina la Yesu. Bwana Yesu akupe hiyo nguvu, akupe huo ulinzi, akupe hiyo neema ya kuzingirwa na kingo za moto pande zote, sawa sawa na Zekaria 2:5, huo ukuta wa moto ukawe juu yako popote utakapopita, popote utakapokanyaga. Lakini ghafla uanze kuwa na macho mengine ya kuona, uanze kuwa na masikio mengine ya kusikia. Yaani kuna kitu unakiona hivyo, hiki hapana. Watu wanakuuliza kwa nini umekikataa? Sasa basi tu sina amani. Bwana asifiwe. Lakini kumbe ni Roho Mtakatifu anakuambia hii ina mtego, hii ina mtego. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo nilikuwa niende, lakini nitaenda kesho. Nitaenda kesho. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu kingine umekisikia wapi? Ndani. Kwamba leo kuna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana, lakini lazima kama unavyokula kwenye damu na nyama, ndivyo uwe na neema pia ya kula kwa ajili ya kulisha mwili wako wa ulimwengu wa roho. Tuna mwili wa ulimwengu wa damu na nyama, lakini pia tuna mwili wa ulimwengu wa roho. Ule wa ulimwengu wa roho unalishwa maombi, unalishwa neno la Mungu, unalishwa nguvu za Mungu, unalishwa. Kwa hiyo kadri unavyoulisha ndivyo na wenyewe unavyokuwa na nini? Na nguvu. Ndivyo na wenyewe unakuwa na afya. Sasa ule wa rohoni ndio unaweza ukaudefend huu wa wapi? Wa mwilini. Ndio unaweza ukauokoa huu wa mwilini. Bwana asifiwe. Huko tunakoishi, tunaishi na mawakala ambao wao sio mawakala wa upande wetu. Wewe ni wakala wa Voda, lakini unaishi na wakala wa Tigo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hao mawakala tunaishi nao, hao mawakala tuko nao, wengine ni majirani zetu, wengine tunafanya nao kazi, wengine tunafanya nao biashara. Kila mtu anapambana na brand yake, kila mtu anapambana na ofisi yake, kila mtu anapambana na cha kwake. Mungu akuokoe na aina yoyote ya mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Mkono wake uwe pamoja na wewe. Mimi siwezi nikawa napambana kuibrandi Voda afu nikawa natangaza Tigo. Haiwezekani. Voda watanifukuza kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo ilivyo. Yaani mtu hawezi akawa wakala wa upande wa giza akamtia moyo wakala wa upande wa nini? Wa nuru. Haiwezekani. Siku zote atahakikisha anapata kwako credit. Anapata kwako credit. Kuonekana anakukandamiza, kuonekana kafunga njia zako, kuonekana kafunga mipango yako, kuonekana kazuia kibali chako, kuonekana, yaani siku zote anatafuta hizo credit siku zote. Kwa hiyo yule wakala mwenye nguvu, yule wakala mwenye nguvu ndiye anayemiliki kwenye eneo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo neema ya kuwa mwenye nguvu inahitajika kuwa juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Naomba unyanyue mkono wako juu kwa Bwana. Sema, Bwana Yesu, ninaita damu yako kunisafisha, kuniosha kabisa. Ninaita damu yako kunena mema kwa ajili yangu asubuhi ya leo. Ninaita damu yako kuondoa hatia, kuondoa ubaya, kuondoa hila, kuondoa mikosi, kuondoa baraa. Nafuta kwa damu yako kila neno baya, kila neno la uovu. Ninavua vazi lolote la uharibifu, la mabaya kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kila unajisi niliyokutana nao kwa kuona, kwa kusikia, ninauvua kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaachilia damu ya Yesu kuniponya, kuniokoa, kuniweka huru kwa jina la Yesu. Kila zuio la kichawi, la kiganga, la kishirikina juu ya mwaka huu nalibatilisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu endelea kuachilia damu ya Yesu kwenye kila eneo, nyumbani kwako, ofisini kwako. Achilia damu ya Yesu kwenye hiyo mipango yako, kwenye hayo malengo yako. Wakala wa kuzimu, wakala wa ufalme wa giza hana mamlaka juu yako. Yule anayeshindana na neema yako, anayeshindana na kibali chako, anayeshindana na nafasi yako, anayeshindana na heshima yako, hana mamlaka, hana mamlaka, hana mamlaka, hana mamlaka, hana mamlaka. Maana kwa hilo jina la Yesu tunabatilisha uovu Tunabatilisha hila, tunabatilisha mabaya kwa hilo jina la Yesu, tunabatilisha uovu katika jina hili takatifu la Yesu Kristo. Ninakuondoa mahali popote ulipozuiwa, uliposhikiliwa. Ninafuta ajenda za uharibifu, ninafuta ajenda za uovu kwa jina hili takatifu la Yesu Kristo. Nafuta ajenda za mabaya kwa jina hili takatifu la Yesu Kristo. Ninakuondoa kwenye hatari kwa jina hili takatifu la Yesu Kristo. Ninakuondoa kwenye mifumo ya uharibifu, popote walipologa, popote walipofanya viapo, popote walipotengeneza hila, popote walipotengeneza mabaya, tunayafuta kwa moto na damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Popote walipofanya engagement ya kichawi na kishirikina, tunaharibu hiyo mipango juu ya mwaka huu, tunaharibu hiyo mipango juu ya mwezi huu Januari. Tunafuta uovu, tunafuta ubaya Januari, tunafuta mauti, tunafuta mikosi, tunafuta mabaya kwenye mwezi huu wa kwanza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Damu ya Yesu iachilie uzima kwenye afya yako, iachilie uzima kwenye afya yako, iachilie uzima kwenye afya yako. Damu ya Yesu iachilie uzima, iachilie uzima, iachilie uzima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Neema ya Bwana iokoayo ikuokoe, ikuponye, ikuokoe, ikuponye katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaachilia nguvu za Mungu juu yako leo unapotoka mahali hapa. Damu ya Yesu ikufunike, damu ya Yesu ikuzingire pande zote. Lolote utakalolifanya, yoyote utakayekutana naye, ukawe umezingirwa na damu ya Yesu. Kila aina ya ukuta tunaubomoa kwa damu ya Yesu. Zuio lolote lililotengenezwa kwenye ulimwengu wa roho tunalibatilisha kwa moto na damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Ukaone breakthrough, ukaone upenyo, ukaone njia katika jina la Yesu. Ugumu wote ukaachie maisha yako leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu, tunaleta sadaka zetu msalabani. Damu yako iachilie uzima juu ya sadaka hizi. Sadaka zetu tunaziunganisha na mioyo yetu katika jina takatifu la Yesu Kristo. Mtoto wako anapoachilia sadaka yake asubuhi ya leo, Bwana Yesu, ukaitakabali hii sadaka, ukaikumbuke. Tunaangusha sadaka za miungu, za uchawi, za uganga, za ushirikina katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hazina mamlaka. Neema yako Bwana yatosha kutuficha na kutuatamia. Nyanyua mkono wako kwa dakika moja. Sema neno moja kwa ajili ya semina na maombi tunayoendelea nayo mahali hapa. Shetani sio kwamba anafurahia sisi kuomba, sio kwamba anafurahia semina, sio kwamba anafurahia tunapoliita jina la Yesu hapa. Hebu achilia damu ya Yesu. Wewe kama wakala wa ufalme wa mbinguni, nenda kinyume na roho za mpinga Kristo, kataa roho zinazozuia. Achilia damu ya Yesu juu ya semina, achilia damu ya Yesu juu ya madhabahu. Nguvu za Mungu zifunike hii madhabahu, uwepo wa Mungu ufunike hii madhabahu, lakini damu ya Yesu inene mema kwa ajili ya semina hii. Baba, tumesimama mbele zako na tumenyosha mikono yetu juu, tunapatana kwa nia moja katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwamba hakuna roho za upinzani, kwamba hakuna roho za mpinga Kristo, kwamba hakuna roho za uchawi, kwamba hakuna roho za uganga zitakazoweza kuzuia neema yako uliyoiachilia juu ya hii madhabahu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunaachilia utiisho juu ya madhabahu, tunaachilia utiisho juu ya makuhani wa madhabahu, tunaachilia utiisho juu ya kanisa hili, tunaachilia utiisho juu ya ardhi na anga la mahali hapa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho zozote zinazoshindana, zinazopingana, roho zozote zilizo kinyume, roho zozote zinazozuia, tunazibatilisha kwa moto na damu ya Yesu. Wale malaika wanaotetea madhabahu, wale malaika wanaolinda madhabahu, tunawaachilia kwenye hili eneo, waizingire hii madhabahu na nguvu zako katika jina la Yesu. Ninaomba kwa ajili ya kuhani wa madhabahu, ninaomba kwa ajili ya wahudumu wa madhabahu, ninaomba e Bwana kwa ajili ya semina uliotupa mahali hapa, nguvu zako zikaendelee kuachiliwa katika jina la Yesu. Endelea kuponya, endelea kuokoa. Bwana Yesu, tunaomba kwa ajili ya watu kutoka kaskazini, kusini, mashariki na magharibi. Kusini usizuie, kaskazini usizuie, mashariki usizuie, magharibi usizuie. Tunaomba breakthrough kwenye kila tunachokihitaji kwa ajili ya maombi haya uliotupa kwa hizi siku 21. E Bwana, tunaomba upenyo, tunaomba breakthrough, tunaomba wepesi Kusiwe na uzito, kusiwe na ugumu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na kwamba kila ambalo mtoto wako analiomba Bwana Yesu akaone matokeo na akaone majibu na akaone hatua katika jina la Yesu.